Kwa majina naitwa Georges Mailutha, mimi ndiye chairman wa vijana ya Wameru Isiolo County. Na sisi kama vijana, sisi ndio kioo ya jamii. Hatuwezi nyamaza wakati jamii inadhulumiwa ama tunaona kuna mahali mwelekeo haiendi vizuri. Ukiangalia iko maneno imekuwa ikiendelea sana hata kwa mitandao, mikutano inafanywa kila wakati na wakati. Iko viongozi wa jamii ambao sasa wao wamejifanya ni wao ndio kusema, wao hawaambiliki, wao kazi yao wanaenda wana import hata youth ambao si wa Isiolo County, wanakuja wanapanga mikutano hapa, wanaita media. Hapa tuko na vijana, the real face of Isiolo County. Hata ukiangalia hapa hakuna mtu anataka introduction, you know of all of them. Si kama wale wengine kiongozi fulani wa jamii fulani ameleta. Na sisi kama vijana tuko na kasifu maneno kama hiyo, hatutaki uongozi na vijana hatutaki kutumiwa vibaya. Kwanza nikisema vibaya, vijana kutumiwa vibaya, iko empowerment hata ilifanywa, empowerment ambayo ilikuwa fake, haija empower mtu yoyote, ni kama walijiempower wao wenyewe kwa sababu pesa ilichangwa, lakini hatujaona empowerment yoyote mahali yoyote. Sasa sisi kama vijana tumesema sisi hatuyuko ndani ya hiyo maneno, au wafanye biashara yao. Hiyo kwanza hata sijui kama ni jamii, hiyo ni social group mtu amefungua hapo ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Na tunawapea warning sana wale wanatumia vijana vibaya, wanatumia jina ya jamii vibaya. Tunawaambia wajiondoe kwa hizo vitu wamejipea wao wenyewe, wamejiweka hapo, wajiondoe, watoke. Kama ni jamii ichague viongozi wengine ambao itapeleka jamii vizuri na ile na jamii inatambua vijana. Hiyo siasa wanaeneza ni ya kudivide youth. Hakuna mwanasiasa ambaye anafadi youth. Sisi wenyewe huwa tunajitegemea, tunaenda kwa hoteli, tunakunywa chai na tunachanga. Iko wakati tunachanga hata 100 100, iko wakati tunachanga 50-50, na iko wakati tunajificha kwa kibandaski ile ya 30-30, tunaongea maneno ya youth. Sasa sidhani kama kuna mwanasiasa atafadi vijana na 30 na 100 ya chai. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, tutawaleta wote pamoja. Sisi we are open, ndio maana hatujaenda hizo hoteli kubwa kubwa wao wanaenda. Sisi tumekuja hapa mahali public, mahali ya vijana inajulikana na serikali, na tunawaambia hata vijana wengine wako huko nje wawache kutumiwa vibaya na hao wanajiita viongozi ya jamii. Hiyo wanapewa sijui 200 waende mkutano, sisi tumekataa na tunawaambia wakuje waungane na sisi. Hapa ndio vijana wote wako hapa.
Sisi hatukatai, tunajua mahali tumetoka, kila mtu kuna mahali ametoka, lakini kwa maneno ya youth pale ni community, na kila mtu anaheshimu viongozi wa community na tunawapatia all the respect they deserve. Lakini kwa issues ya youth tumesema sisi youth tutasimama pamoja, tusikubali kugawanishwa, kwa sababu hatutaki kuelekea mahali sisi tumekuta, sababu sisi tunaangalia mbele, tunataka hata sisi nafasi yetu ijulikane. Kwa hivyo tuna call upon all the groups ambazo hayuko pamoja na sisi za youth, wakuje pamoja, tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja, tuangalie shida zetu pamoja na tu provide solution pamoja tukiwa sisi wote pamoja.
We are here to call upon unity of every youth, and mtu yote mwenye mbaki huko nje na unajua ni youth, you are in the age group of 18 to 35, you are welcome.
Mweti Utela, mimi ni patron wa youth wote wa Isiolo County. Tumeunganika hapa siku ya leo kuongelea mambo ya youth economy, na tunaambia serikali ambayo iko ikumbuke hawa vijana wako hapa, hawa ndio vijana ambaye wanashikilia jamii nzima ya Meru.
Kwa majina naitwa Mfalme Morris. Vijana tuko pamoja na hatuko tayari kugawanishwa na wazee wa jamii ya Wameru, kwa sababu sisi tulisimama kwa msimamo mmoja na tukasema ya kwamba sisi tuko independent. Hatuko tayari kuitwa na wazee ambao wamekaa kwa hii county kwa miaka mingi, wamekuwa wakitumia vijana vibaya. Lakini vijana wamesimama na wamekata kwa kauli moja ya kwamba wao hawako tayari kugawanishwa. Tunajua kuna milango, kuna madirisha na kuna hiyo yote. Hiyo yote hatukatai. Lakini sisi kama vijana tunaomba ya kwamba vijana wakuje pamoja, tuungane pamoja. Juzi tumesikia kuna empowerment ambayo ilifanyika ya mlango moja na ikaleta vita mingi sana. Lakini leo hii tumesimama kama vijana kusema ya kwamba hiyo empowerment sisi hatuijui. Kama vijana tunaenda kufanya empowerment yetu Ambayo tunaipanga.
Gituma Kubania kama kiongozi wa youth vijana wa Isiolo wa Meru. Leo, siku ya leo tumekutana hapa kujadiliana mambo ya vijana. Tumeona kwa muda mrefu vijana wamekuwa wakiwachwa nyuma kwa mambo mengi, na sasa tuliamua kama grupu ya vijana wa Wameru tukutane pamoja. Hatutaki ile milango ya kabila. Sisi tunataka kuwa kama vijana katika sub-tribe zote za Wameru, tukue pamoja, na kama kuna usaidizi wowote wa serikali utakuja, tukiomba kama zile basari juzi zimetoka za ofisi ya governor, venye amegaulia community zingine, pia atukumbuke kama vijana tuko pamoja, na tuko na kiongozi wetu kama Chairman Georges ambaye atatuletea huo mgao katika kikundi cha vijana. Kingine ningependa kuongezea ni wale ambao wamejaribu kugawanya vijana. Juzi kuna sub-tribe ambao imegawanyisha vijana na wakajiita wakasema wako na kikundi cha vijana. Tungewaomba wale elders watuwezeshe wale vijana wametoka kule nje wakuja pamoja na tukuwe na unit of purpose kama vijana wa Meru wa Isiolo, ili tuweze kusaidika katika hii serikali na tuweze kuenda kwa mwenendo wa pamoja.